Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Jinamizi la ufisadi barani Afrika. Tunaangazia ripoti ya shirika la Transparency International, haswa mataifa barani yanayozongwa na ufisadi na yale yaliyopiga hatua. Baadaye, hatua za pigo katika taasisi za kifedha. Tunakujuza jinsi benki barani zinavyoungana kukabiliana na changamoto zinazoibuka za masoko barani. Kisha nchini kwenu bado mnatumia typewriter? Tunakujuza kwa nini Ghana imeshindwa kuasi utumizi wa mashini hizi licha ya kuwepo teknolojia mbadala. Hujambo kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Natumai huna neno. Karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. So dakta, hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuangazie ufisadi barani Afrika. Nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika zinajaribu kwa kila juhudi kudhibiti ufisadi. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya ufisadi duniani ya mwaka 2018 kutoka shirika la Transparency International. Ripoti hiyo imeorodhesha nchi mbili barani Afrika zilizo na uchumi mkubwa, Kenya na Nigeria kileleni kama mataifa ambayo ufisadi umeshamiri zaidi. Je, mifumo ya kisiasa barani Afrika inachangia katika jinamizi hili? Hilo ni kwa wewe ufikirie. Kulingana na takwimu hizo za mwaka 2017, angalau mwanahabari mmoja aliuawa kila wiki katika nchi zilizoorodheshwa kuwa fisadi. Na wakati mataifa mengine barani yanapopambana na uovu huo, mataifa matano yakiwemo Ushelisheli, Botswana, Cape Verde, Rwanda na Namibia yameorodheshwa kama mataifa ambapo ufisadi upo kwa kiasi cha chini mno. Je, mazingira hayo yanavutia uwekezaji zaidi kuliko yale yaliyosheheni ufisadi? Kama ilivyo ada, tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora watupe mtazamo wao jinsi ufisadi unavyoathiri biashara zao, na huu ndio mtazamo wao.
Biashara ya kutengeneza bidhaa za aina ya chakula zinahitaji leseni nyingi za serikali. Leseni hizi ni ngumu sana kupata na zina masharti makali ambayo wanabiashara wengi haswa wale wadogo wadogo hawana uwezo wa kutimiza. Afisa wengi wa serikali watauliza kiinua mgongo ili kuwaruhusu biashara ziendelee au wapewe vyeti vya kufanya kazi.
Procurement as well.
Ugavi katika serikali unakuwa na kiwango kikubwa cha ufisadi. Kuna matukio mengi sana ya aina hiyo. Kwa sasa, baadhi ya kesi kama hizo zipo mahakamani. Wanatoa hongo kwa baadhi ya mashirika na baadhi ya mamlaka. Kwa hivyo unakuta inaathiri sana ushindani.
There's answering charges of corruption. So you find that it's affecting competition.
Nimezungumza na Paul Mikingoti, mwanasheria wa uchambuzi na uchumi, atujuze zaidi kuhusu swala hili. Tumsikize.
Nadhani kinachotutatiza barani Afrika, nchi za Kiafrika, labda ni kutokuwa na mifumo ambayo iko imara, kwa maana kwamba hatuna mifumo ambayo inaweza ikasimamiana. Mfumo mmoja, kwa mfano mfumo wa mahakama, mfumo wa kisheria na mfumo labda wa bunge inashindwa kusimamiana, mmoja unashindwa kumsimamia mwingine, na ndipo mwisho wa siku tunajikuta kwamba tunashindwa kusimamia mambo ya muhimu, kwa mfano masuala ya rushwa na vitu kama hivyo.
Mataifa ambayo yanashiriki ufisadi katika kiwango cha chini mno, labda ni mataifa ambayo yanavutia wawekezaji zaidi ama nini?
Nadhani mataifa ambayo yameonyesha kwamba yamefanya vizuri katika suala la rushwa ni mataifa ambayo kwa kiwango fulani yamejenga mifumo mizuri. Ukiangalia mifumo yao ya kidemokrasia ni mizuri kiasi kwamba kunakuwa ile mifumo inategemeana.
Kama ulivyotangulia kusema ni kwamba mifumo hii bara Afrika iko nayo, lakini kwa wale ambao ufisadi umekita mizizi zaidi, labda ni nini hawafanyi? Manake mifumo ipo, lakini ni nini haswa ambacho hawakifanyi wao zaidi?
Nafikiri ambacho hatukifanyi, nchi zetu zina bado hatuja kidemokrasia, bado hatujaona kwa sababu ni kwa jinsi gani misingi ya demokrasia inaweza kuimarisha usimamiaji na upingaji wa masuala ya rushwa. Unapokosa demokrasia, maana yake mfumo wa bunge utashindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Unapokuwa na mfumo wa kibabe, mfumo wa bunge utashindwa kufanyia kazi Taarifa mbalimbali ambazo zinaletwa bungeni, kwa mfano taarifa ambazo zinaletwa na mkaguzi na msimamizi wa hesabu za serikali, mfumo wa bunge utashindwa kuzisimamia. Afu mwisho wa siku serikali yenyewe, mfumo wa mahakama nao kama hauko vizuri, nao utashindwa kusimamia kesi ambazo labda zinapelekwa mahakamani. Kwa hiyo haya mambo mwisho wa siku tunashindwa kuyaunganisha, lakini yana uhusiano mkubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Katika kipindi cha mwezi mmoja ujao, Sierra Leone itaanza shughuli ya kuchunguza na kuthibitisha madini yaliyo katika taifa hilo. Shughuli hiyo itakayotekelezwa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia inafanyika baada ya Wizara ya Madini na Mali Asili nchini humo kuanza tena kutoa leseni za kuendesha uchimbaji madini. Kwingineko, bunge la wawakilishi nchini Nigeria limeidhinisha dola 82 kuwa kima cha chini cha mshahara kwa wafanyikazi nchini humo. Bunge hilo pia litapitisha kipengee cha mswada utakaohakikisha kuwa sheria hiyo inaanza kutekelezwa tarehe ambayo rais wa nchi hiyo atakapoweka saini kuwa mswada huo kuwa sheria. Kwingineko, muungano wa wauguzi nchini Kenya umetangaza mgomo wa nchi nzima kuanzia Februari tarehe 14 mwaka huu. Wanasema serikali imeshindwa kuheshimu makubaliano yaliyoafikiwa juu ya marupurupu yao. Mwaka uliopita muungano huo ulitaka serikali kuongeza kiasi cha posho na kuafikia dola 35 katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2019 na mwaka 2020. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Typewriter bado zinatumika. Tuko nchini Ghana kukuonyesha mbona teknolojia hii bado inaenziwa katika sehemu hii. Tukisonga mbele, je, umewahi kustajabu mbona benki zinaonekana kufanya faida licha ya hali ngumu ya kiuchumi? Hali hii imesababisha mashirika ya kifedha kubadili mikakati ili kujistiri kutokana na hasara ili kuzidi kustawisha. Sasa ripoti ya shirika la IMF kuhusu mabadiliko ya mitindo ya sekta ya benki inaashiria kuwa kuna mashirika 7 makuu ya kifedha yenye matawi katika zaidi ya mataifa 10 barani Afrika. Sasa mwaka jana benki 5 nchini Ghana ziliungana na kuzindua benki ya muungano almaarufu The Consolidated Bank of Ghana. Nchini Nigeria, benki ya Access inapania kuitwa ile ya Diamond katika hatua ya kuzindua benki ambayo huenda ikawa kubwa zaidi barani. Sasa ustawi wa mabenki hutokana na ufunguzi wa matawi mapya, kuungana na kuwekeza katika kununua benki ndogo ndogo. Hivi punde benki ya Mauritius Commercial MCB imewekeza katika mataifa 7 ikiwemo Ufaransa na Kenya. Kwa sasa naungana naye Ramogi Odhiambo, mtaalamu wa fedha, atupe tathmini ya kina kuhusiana na swala hili. Shukran kwa kuwa nasi. Labda utuambie tu mbona taasisi za kifedha zinajikinga vipi kutokana na msukosuko wa kiuchumi, maswala kama hayo.
Asante kuwa nami. Kweli kabisa kwamba kunao taasisi nyingi ambazo zinanunua benki ndogo ndogo. Pia kuna utumizi wa teknolojia kuhakikisha kwamba wamefikia wateja wengi. Hivi majuzi ukipata kama taifa la Kenya tulikuwa na sheria ambazo zilikuwa hazifai katika kuendeleza mikakati ya benki, lakini kwa sasa wameongea na serikali, sheria hiyo imeondolewa. Kwa hivyo tunaona kwamba hakika benki zitaendelea kukua zaidi na zaidi. Na sijui pengine niseme kwamba kunazo innovative ideas ambazo wamekuja nazo kufikia sehemu tofauti tofauti ya soko. Kama hapo awali walikuwa wanaangalia biashara kubwa kubwa, sasa hivi wanaangalia biashara ndogo na pia wanaangalia wale wanabiashara ambao wanaanza kwa sasa. Kwa hivyo kuna jinsi mingi ya kuhakikisha kwamba benki zimekuwa.
Sharti waangazie nini ili wahakikishe kwamba wanastawi?
Ustawishaji wa benki unategemea factors mingi. Of course kuna hiyo role ama nafasi ya serikali kuu ambayo inahakikisha kwamba benki zimeendelea ama inahakikisha kwamba uchumi unaendelea, hali ya uchumi ikoje, na je, kunao uwezekano wa watu kuwekeza katika benki hizi. Cha pili ni kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanaofanya kazi hii Ni watu ambao wanaaminika, so that hakuna ufisadi unaoendelea katika benki. Unakuta kwamba benki mingi zinaanguka kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu kati ya wale ambao wanaendelesha biashara hizo. Naam.
Shukran kwa muda wako.
Asante.
Tuvuke boda. Kompyuta zinazotumiwa sana siku hizi kuchapisha stakabadhi muhimu, lakini hali ni tofauti huko Accra, Ghana. Wenyeji nchini humo bado wanatumia mashini za zamani za kupiga chapa, haswa kutengeneza stakabadhi za mawakili na pia barua za kuomba kazi. Umaarufu wa teknolojia hii ya zamani unatokana na nini? Tazama.
I'm Martin Tamaklo, Kaneshie Post Office, Accra.
Jina langu ni Martin Kamako. Nimekuwa nikifanya kazi ya kupiga chapa kwa miaka 16. Kazi yetu ni ya kujiajiri. Usipokuwa kazini haupati fedha.
So if you don't come to work, you don't earn. And the working here is somehow unconducive.
Mazingira yenyewe yana changamoto.
You can't work.
Wakati kuna mvua hatufanyi kazi.
Your machine got broken, you can't work.
Mashine ikiharibika hatufanyi kazi.
The fact is, not that we cannot get a computer, but one, we cannot get power.
Sio kwamba hatuwezi kununua kompyuta, hatuna umeme na pia kuna vumbi na kompyuta haiwezi kufanya kazi mahali kwenye joto kali.
But where we are here, we can't get power. Where we are here, when we have computer here, the dust is another problem.
Ukitumia tarakilishi unahitaji kuwa na duka au ofisi ili kufanyia kazi.
The rain and the computer itself, you don't want a hot area or condition.
Tunatoa huduma muhimu kwa umma na hii ni muhimu kwa biashara. Tunasaidia kujenga taifa.
Some people even come, we have to show them how to write CV, how to write application.
Kuna watu wanaokuja hapa na tunawasaidia kuandika barua za kuomba kazi na stakabadhi nyingine muhimu, na hii inasaidia.
They are coming here and we oh, I do enjoy it. Sometimes people give me
Nafurahia kazi hii. Saa nyingine kuna watu wananiambia niondoke hapa niwafanyie kazi, lakini nikitafakari raha ninayopata kwa kazi yangu hii, nasema wacha niendelee kuwa hapa niweke akiba ya kusaidia kujikuza kimaisha.
to come and work. I remember how I enjoy my work. Sometimes they'll be calling me, want to come. So, let me be. The ladies, they are all fast.
Wanawake na pia wanaume wanachapisha stakabadhi kwa kasi ya juu ya maneno 120 kwa dakika moja kwa sababu spidi ipo kwenye vidole vyetu.
Men, all of them are. And you are working, if you are not fast, the speed at least 120 words per minute. Because we type all over, so the speed is in our fingers.
Na iwapo ilikupita basi jarida la All Africa yaripoti kwamba mwanamuziki nyota Diamond amefichua kiasi alichotumia kuwalipa wasanii wa Marekani Ne-Yo na Rick Ross katika nyimbo alizoshirikisha. Mwimbaji huyo anadai kwamba Ne-Yo alitaka kulipwa dola 104,000 kwa wimbo wa Marry Me, huku Rick Ross akiitisha dola 56,000 kwa video ya Waka Waka. BBC yaripoti kuwa mwimbaji kutoka Marekani James Ingram amefariki mjini Los Angeles akiwa na miaka 66. Mshindi huyo wa Grammy aliyetajwa pia katika tuzo za Oscars alikuwa na nyimbo mbili zilizobamba wa Amerika. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC, mie Lynace Mwashighadi, Mola akitujalia.